Ya sasa baada ya kutoa taarifa kuhusu upandikizaji wa kichwa, kutoa kichwa cha mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kumekuwa na hoja mbalimbali. Ni kweli tunasubiria kwa hamu kubwa upandikizaji wa kichwa cha mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu wako watu ambao ana kichwa kizuri lakini mwili umeshaharibika. Kwa hiyo ili aendelee kuishi tunaupa mwili kile kichwa. Sasa kama kichwa kimeharibika, mwili unapewa kichwa. Sasa watu wanasema akili, jina, ufahamu na nini itakuwa ya kichwa au mwili uliopokea kichwa. Sasa baada ya kupandikiziwa kichwa, huwa mambo ya tabia, mambo ya akili, mambo ya jina, mambo ya ufahamu yote yanakuwa kwa kile kichwa.